Hichi kilichotokea huko ndani umekipokeaje?
Si tumecheza mpira mzuri lakini si kwenye penalti tumekosa hivyo penalti.
Unataka kusema mmekosa bahati?
Hatuna bahati leo. Si mchezo wa leo, si umeona mpira tunavyocheza. Sema sio mbaya.
Lakini ukiacha yote hayo, mchezaji gani kwako ni bora kabisa?
Mimi mchezaji kwangu bora leo ni Max Mpia.
Shukrani sana. Labda ukianza kwa majina yako na wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi naitwa George, naitwa Pengo Boy. Mshabiki wa mnyama.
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 Kilichotokea huko ndani kimekufurahisha vipi?
Ai, sasa nimepata matokeo, nimefurahi. Yeah.
Pressure ilikuwa kubwa sana.
Yeah, pressure ilikuwa kubwa sana, ni dabi.
Nafikiri labda mchezaji gani ambaye amekufurahisha zaidi leo?
Mchezaji ambaye ananifurahisha zaidi. Au niseme tu man of the match leo alikuwa Salim. Salim, man of the match.
Labda una neno gani kwa mashabiki wa Yanga?
Ni watani, kwa najua ataumia lakini ndo dabi ndo ilivyo.
Wakubali.
Wakubali tu.
Na shukrani sana. Ukianza kwa majina yako na kunaona kuna kitabasamu fulani hivi. Labda ukianza kwa majina yako.
Nadhani unanikumbuka. Ni Baraka Waida, unanikumbuka?
Ukianza kwa majina yako.
Naitwa Baraka Waida, mshabiki wa Simba Sport Club.
Hichi kilichotokea ndani pressure ilikuwa kubwa sana. Nafikiri wapi ambapo mmefeli mpaka dakika 90 kufikia hapa?
Kufeli siwezi kusema tumefeli, sema mipango ya mwalimu ilienda tofauti kidogo, lakini tumeshajua tatizo liko wapi, tumejipanga kwa ajili ya mechi zijazo.
Labda katika hizi dakika 90 mchezaji gani bora kwako ambao umemtazama na amekufurahisha kabisa?
Kwa Simba Sport Club au kwa mchezo wote?
Katika tuzungumze kwa Simba kwanza.
Kwa Simba ni wengi, siwezi kusema mmoja kwa sababu Mohamed Hussein amecheza vizuri, Shomari Kapombe amecheza vizuri pia.
Labda katika mchezo kwa ujumla.
Mchezo kwa ujumla nitampa Ali Salim kwa sababu dakika za mwishoni ametoa penalti 3.
Hii tafsiri yake nini kuelekea katika msimu ujao sasa wa ligi kuu?
Msimu huu tunachukua vikombe vyote. Tumeshaanza na cha kwanza, vingine vinafuata, iwe ligi, ligi ya mabingwa, ligi ya NBC, kila kitu kinachokuja mbele yetu tunachukua.
Na sasa hivi mna Super Cup.
Naam?
Na sasa hivi mna Super Cup mnashiriki.
Tunashiriki, lazima tutachukua.
Mashabiki wa Yanga unawaambiaje sasa?
Mashabiki wangu wajiandae kulia, wajiandae kulia kwa kweli, kwa sababu msimu huu tunachukua vikombe vyote kuanzia kwanza wenyewe unaona usajili tuliofanya ni usajili mkubwa. Kwa hiyo wajipange sana. Nimeona wamesajili sajili wenyewe lakini bado hawajatufikia sisi.
Kawaida tu.
Kawaida ni kama wameokota okota.
Kwa tabu iko pale pale.
Tabu iko pale. Msimu huu tumeshakuahidi tunachukua vikombe vyote. Cha kwanza mpaka tumeshaanza na ngao. Tunakuja ligi na vitu vingine vinavyofuata.
Shukrani sana, shukrani. Tuongee na huyu mwananchi, tuongee na huyu mwananchi. Ukianza kwa majina yako na wewe shabiki wa timu gani?
Eh bana. Naitwa Maneno Thomas.
Yale yote ulikuwa ukiyazungumza kipindi kile yameishia hapa leo.
Bahati ni yao rafiki yangu. Angalia mpira ulivyopigwa. Kwenye penalty siwezi kulaumu wachezaji. Siwezi kuwalaumu wachezaji. Bado tuna timu rafiki yangu.
Wao wamebahatisha.
Kwenye penalty hamna mwenye nazo. Kwenye penalty hamna mwenye nazo.
Kwa licha ya yote haya wewe kimekufurahisha matokeo haya?
Matokeo ya sare. Nimejilaumu mno kuwapeleka penalty wale watu. Tulikuwa tuwakili mapema mno. Mapema sana, yani hamna timu pale. Kwenye penalty.
Wao wanasema haya matokeo ndio wameanza sasa, wameanza na kombe hili.
Kwa timu iko wapi? Dakika 90. Dakika 90 hawana timu.
Labda ukiacha yote ya mchezaji gani ambaye amekuwa bora kwako leo?
I say Alex Nzimu, nani Alex yule dogo yule wa kuchomekea. Hamna yule kiungo aliyeingia mwenye minywele yule. Alafu kuna dogo moja anaitwa Jeshi. Achana na wale watoto. Baka. Yaani timu nzima, timu nzima.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans.
Tujipe moyo. Timu sio mbaya. Hiyo imetokea bahati mbaya kwenye penalty hamna mwenye nazo.
Na Simba unaambiaje?
Simba wajikaze, timu yao ndio inaelekea kutafuta furaha, lakini bado makombe hawajaweza kuwa.
Sawa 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 sawa. Ukianza kwa majina yako na shabiki wa timu gani ukiangalia kule?
Mimi ni shabiki wa Yanga na kwa majina yangu ninaitwa Rafael Gilbert KA Mgosi.
Leo umepoa sana.
Sijapoa. Sijapoa. Kwanza nimefurahi timu hizi mbili kuingia kwenye fainali ya hii ngao ya jamii. Ni vizuri sana, manake hapa tayari tumeshaona timu ipi nzuri, ipi sio nzuri. Japokuwa kwa matokeo haya ambayo yamepatikana. Matokeo haya sio ya kujilaumu, ni matokeo ya kuwaonyesha wachezaji kuwa wachezaji fulani na fulani mmekosa penalty, lakini penalty wanasema penalty hazina ufundi, ila mimi nasema hivi leo nataka nitoe onyo kwa wachezaji. Sio penalty hazina ufundi. Saa nyingine wachezaji mnatakiwa unaangalia ufundi wa penalty ni pale penalty zinapokuwa zinapigwa, mchezaji ambaye umepangwa kwenye kupigwa penalty ndipo unapomsoma golikipa anarukia upande gani, ana uwezo wa kuruka upande gani, ndio?
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo mashabiki wa Yanga na Yanga kwa ujumla msijitetee kwamba penalti za ufundi.
Mashabiki wa Yanga au mashabiki wote wasiseme kuwa penalty hazina ufundi, ila ni hivi, golikipa wa Simba Alishaonyesha uwezo wa kunyaka penalty mkono wa kulia, si ndio? Golikipa wa Yanga alishaonyesha uwezo wa kunyaka penalty mkono wa kushoto. Wenzetu walibadili penalty. Achage ile paa ni hivyo tu, mtu kapiga imepaa. Walibadili penalty. Huyu ana uwezo wa kunyaka mkono wa kushoto, si hatupigi tena kushoto, tunapiga kulia. Sasa sisi mtu kashaonyesha uwezo wa kunyaka penalty mkono wa kulia. Wa kwanza kanyakiwa kulia, wa pili unapiga kulia, wa tatu unapiga kulia.
Kwa hiyo kwa kumalizia, mziki wa Simba leo umeukubali?
Mziki wa Simba kusema kweli, kwa ndani dakika 90 au kwa penalty, Mchezo kwa ujumla Simba wamezidiwa.
Mchezo kwa ujumla.
Tusiongee uongo wala tusiongee unafiki.
Wao wamewabahatisha.
Simba wamezidiwa. Hasiwezi kusema tumewabahatisha, ila ninasema hivi ni kwa upumbavu wa psychology ya wachezaji kuhusu swala ya penalty.
Labda wao wanazungumza kwa kumalizia, wanasema kwamba ndio wameanza na kombe la kwanza hivi. Wewe unazungumziaje?
Jamani, ni hivi. Ndio maana nikasema hivi, wachambuzi ambao wako kwenye media kubwa ambao wanaongea uchambaji, sio uchambuzi, wanaongea uchambaji. Nyie wachambuzi msipotoshe watu. Mpira unapochezwa uwanjani unaonekana kabisa timu fulani imezidiwa, timu hii imezidiwa. Kuhusu timu kuchukua ushindi, hilo ni swala lingine. Yaani ukiona timu imechukua ushindi kwenye matuta pale, tunaangalia ni kujengwa kwa psychology ya wachezaji kuhusu upigaji wa penati.
Labda kwa kumalizia, mashabiki wa Simba wanawaambiaje?
Mashabiki wa Simba nawaambia hivi, shabiki wa Simba wote, hii ni furaha, ni lazima wafurahie. Wameshachukua kombe la ngao ya jamii, wamechukua, ni lazima washangilie. Ila wao wanashangilia wakijua kabisa mpira waliocheza Yanga ni mpira mkubwa kuanzia kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Yanga wamecheza mpira mkubwa. Kwa hiyo kwenye ligi hii Yanga hana mpinzani. Wao tu nawapa ushauri viongozi bodi ya usajili ya Simba. Ninasema hivi, acheni kupenda pesa za wanahitaji ile wanahitaji mpisha
Maokoto.
Maokoto. Unajua maokoto ndo yanafelisha timu. Maokoto ni hivi, kwenye dirisha dogo jamani, tafuteni wachezaji wa kusajili. Yanga na Simba ni timu kubwa, tuache mambo ya maokoto jamani. Tunaathiri wachezaji. Wachezaji wengi wanakufa uwanjani, mashabiki wengi wanakufa uwanjani, mashabiki wengi wanakufa barabarani na mapikipiki kwa ajili ya maokoto. Kama si maokoto, mimi nina uhakika timu ya Simba na Yanga wanapoendea ni pakubwa. Tuache maokoto, tutafikisha timu zetu mbali.
Shukrani sana, shukrani sana. Ukianza kwa majina yako na wewe ni shabiki wa timu gani?
Benson kama kawaida mnyama yani.
Umefurahika leo?
Sana sana nimefurahi sana. Kuna jamaa yuko hapa na ameshaongea. Sasa mimi kwanza nijipongeze kwanza. Mimi hapa hongera kwanza.
Lakini kwa penati.
Hamna shida, yani mtu afe kwa panga afe kwa kisu hivyo hivyo tu.
Kifo ni kifo.
Kifo ni kifo. Sasa cha kwanza nikwambie kaka, mimi nilishawaambia tangu zamani. Hii Simba msimu huu. Sasa unaona yeye anaukana anaukamia afu kwenye penalty sasa. Ndio anaukanda vizuri. Maana wanakipa na yule anadaka paka mawazo. Yule anadaka hadi mawazo. Yaani cha kwanza ninachokwambia. Sasa hapo huwezi kujenga nyumba bila mlango. Hapa tumejenga mlango.
Wao wanasema kwamba ndio wameanza na kombe la kwanza hili.
Kombe la kwanza lipi?
Hili hapa la ngao ya jamii.
Ndio tumeanza ngao.
Wao ndio wameanza.
Si tumejenga mlango hapa bado tunanyanyua nyumba. Makombe yote hapa tunachukua msimu huu.
Ndio mmeanza.
Ndio tumeanza sasa. Yaani wewe unakomboa kujifunika ni kumesha kucha. Jifunike usiku kukisha fanya kazi.
Labda kwa kumalizia, mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
Mashabiki wa Yanga kwanza pole. Lakini pia kwa maneno waliokuwa wanaongea, nadhani watapata aibu, nadhani kama kesho watatembea barabarani. Mimi nakwambia.
Kwa kesho jezi hazivaliki.
Jezi ya Yanga. Sidhani kama utaiona.
Lakini mbona hujavaa jezi?
Ukiona niite mimi. Mimi kiundani tu mimi Simba inatosha tu, hata nisipovaa jezi. Undani tu Simba inanitosha.
Labda tuambie hii furaha yako sasa hivi unaipeleka wapi baada ya hapa?
Hii furaha kwanza nataka niende nyumbani nikaangalie kitu cha kula kizuri kabisa cha kwanza, afu nifurahie na mke wangu tu enjoy. Maana ushindi nilikuwa nimeumisi sana sana sana.
Kitambo.
Kitambo sana yani ile nakwambia hivi, msimu huu watakoma nakwambia. Watakoma.
Shukrani sana.
Haya, asante sana.
Mimi ni shabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba. Hichi kilichotokea huku ndani umekipokeaje?
Yaani mimi ninachosema tu, wenyewe ndo walikuwa wanachokitaka.
Nani alikuwa anakitaka?
Yaani Yanga ndo alikuwa anakitaka hiki hapa.
Lakini wao wanasema kwamba licha nyinyi kuchukua hivi, lakini mchezo jumla wamecheza wao sana.
Wamecheza wao sawa, lakini angalia aliyoshinda nani?
Unaweza ukamiliki mchezo alafu usishinde.
Wao wanasema mmeshinda kwa penati tu.
Hamna, ili pangio hiyo hivyo. Hii tulikuwa na uhakika kabisa tunampiga.
Anasema mmebahatisha.
Hamna cha kubahatisha. Mpira ni dakika 90, dakika 90 zimeisha. Penati zimeamua.
Mashabiki wanawaambiaje sasa wa
Mashabiki wavumilie tu. Ndo matokeo ya mchezo.
Simba kwa ujumla unawaambiaje mashabiki wenzako?
Mashabiki wa Simba tunazidi kuwapa furaha. Yaani Simba anazidi kutupa furaha. Kuanzia sasa hivi Yanga tunamvuta tu.
Sawa sawa. Ngoja tumalizane na huyu hapa. Labda ukianza kwa majina yako na wewe ndo mmiliki wa Kidongo Arena. Labda mashabiki wa Young African na wa Simba umewapokeaje leo kwenye Kidongo Arena?
Kwanza tunashukuru Mungu, mashabiki wametupokea vizuri, mchezo ulikuwa mzuri, walikuwa wa kushambuliana, Yanga wanashambulia, Simba wanashambulia. Kwa ujumla mchezo ulikuwa mzuri,
Na labda kwa kwanza Kidongo Arena katika msimu huu sasa unaanza wa 2023 2024 na tunaona ligi imeshafunguliwa. Mmejipangaje?
kwa kweli tumejipanga vizuri. Na mfano mchezo wa leo tumeona changamoto ambazo zimetupata, ukumbi umejaa, watu wanakuja hawana sehemu za kukaa, ndani pamejaa full house hadi sold out mpaka kwenye kapeti, hakuna hata pa kutema mate mjomba wangu.
Hamna pa kutema mate.
Kwa hiyo changamoto hizi tumezipokea, lakini tuna mpango wa kuongeza angalau tupate, yani angalau kipande fulani kidogo, ili tuweze angalau mashabiki wetu ambao wametupokea na ambao wanaendelea kutupokea wapate nafasi nzuri. Tofauti na hicho kuongeza kawaida, pia tuna mpango wa kuweka VIP. Nafikiri hadi katikati ya msimu ujao tutakuwa tuna VIP hapa. Kwa hiyo kuna watu ambao watakuja VIP, tutaitengeneza, tutakapomaliza tutatangaza hata hiyo VIP itakuwa ni shilingi ngapi. Kwa hiyo nawashukuru sana, wametupokea, wanatusapoti kama vijana tunafarijika namna sapoti tunavyoipata, lakini ni moja ya ajira. Tumekuwa sasa tumejiajiri, tunaendesha familia zetu kupitia vitu kama hivi.
Na labda tuzungumzie sasa katika msimu huu hapa unaokuja sasa. Labda tuzungumzie kwa mtu ambaye hapajui Kidongo Arena, yupo katika mikoa mbalimbali, wanaokuja Dodoma, wanafikaje hapa Kidongo Arena?
Kidongo Arena ipo area A, wengine anapaita Kidongo Chekundu, wengine anapaita Chinangali, lakini hayo ni majina ya mtaa huu yote hayo. Ukija karibu na Hijra utafika, ukija karibu na mashine tatu utafika, lakini ukija njia panda hapa ya Swai utafika. Lakini kwa sasa hivi rahisi zaidi, ukimuuliza yoyote Kidongo Arena ni wapi, basi unaweza ukafika. Humu tuna watu ambao wanatoka mbali, wengine wanatoka mpaka Veyula, wanakuja kuangalia mpira humu, wametutafuta kwenye mitandao ya kijamii, mwisho siku mpaka wamefika. Kikweli tunashukuru sana, wanatusapoti, ni kitu kizuri.
Na labda kwenye mitandao pia wanawapataje?
Instagram tunapatikana kwa jina la Kidongo Arena, Facebook kwa jina la Kidongo Arena, TikTok pia tunapatikana kwa jina hilo la Kidongo Arena, ila usisahau YouTube J19 Michezo, zaga zote unazipata.
Shukrani sana.